Mume wangu. Haya, ububu umeanza lini? Kuna tatizo gani? Mbona ume Hebu niambie kuna tatizo gani? Usitaki tugombane. Unajua sikuelewi eh? Hebu niambie kuna tatizo gani?
Nisizungumze, nisiongee. Nikiongea tu babao. Mwenzako nilikwenda kwenye hiyo nyumba kule tulio fanya mfigisu ile, ndio imetokea balaa kubwa kule. Dalali kanichuuza.
Hivi nikuulize swali moja. Kwani we ni kiziwi? Una mapungufu? Taila? Yaani we ni mtu wa aina gani? Ni sijakupata mpaka sasa hivi. Wewe tulikubaliana nini mimi na wewe?
Utaniponza unajua, tukapigwa hapa sote.
Nimesema nijibu swali langu. Una matatizo gani?
Mimi nienda kufuatilia mapato kule.
Mapato ya TRA? Nimeshakwambia kwamba kule marufuku kukanyaga. Usikii unaenda. Uone unachokitaka sasa ni nini?
Sasa nyumba tuwaachie tu watu jamani wakae tu.
Kwa hiyo kipi bora? Hivyo unavyofanyiwa na unavong'ang'ania kwenda, unavyoenda unapata nini?
Mimi dalali ndo kaniambia kule kuna amani. Nenda tu kafuatilie ndugu yangu. Kufika pale sauti yangu na hizo wameikariri. Kuingia tu. Mimi nikawa najitambulisha tena nikiwa natamba kwamba wale vijana wajue mimi ndiye mwenye nyumba. Ghafla aliyekufa kafufuka. Bahati mbaya sasa kasimama mlangoni pa kutokea, hamna pa kutokea. Akatikisa kwanza. Arr, arr, ndwe. Sasa akifanya hivi ndwe, maajabu na mimi kichwa kinanipiga nde. Nikashika mara kwanza. Huku natetema na mimi nimechanganyikiwa. Arr, anatikisa tena, anatikisa tena. Ndee kama mayele. Mara anapiga mbwe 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 mbwe. Wa! Akipiga hivyo na mimi tayari. Ndwe kichwani, ngoja kwanza, ngoja. Pa kutokea sina, nimesimama karibu na mlango wa kwenda jikoni huku. Sina pa kutokea. Wale vijana bado wananiambia usiongee. Hawakuniambia hivyo. Wametulia basi waniamulizia, hawaamulizii. Kwa hiyo mimi napigwa tu, anapiga pa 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 pa. Yaani jini kageuka kama mayele. Yaani mayele kaleta tabu. Mpaka jini kageuka kuwa mayele kama mayele. Vile vile staili yake akishapiga bao. Mbwe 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 mbwe. Wa basi mimi wa mdomoni. Ah, ngoja kwanza. Yeah. Yeah. Sina pa kutokea. Kasimama mlangoni, unapita wapi?
Hivi mume wangu, kwa nini uelewi? Kwa nini usikii? Tumeshakubaliana humu ndani usitoke, lakini uelewi, usikii, unachokipanga wewe ndio. Yaani unafikia tu kunitoroka ndani, si ndio? Sasa naomba nisikilize. Kuanzia sasa hivi usinishirikishe. Upigwe, ukimbizwe, ufanye chochote, usinishirikishe. Utajua mwenyewe. Wewe usitaki kunisikiliza, tusisikilizane humu ndani.
Dalali ndiye amenishawishi. Dalali ndio kanifanya figisu hii. Na yule jamaa anapiga.
Aladin. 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 Aladin.
Wazee, mbona mmeshatusamehe tayari eh? Sasa wapi tunapokosea tena? Mlitoa masharti vijana wenu tukafuatisha na tukawasikiliza kwa kila kitu, na msamaha mkautoa tayari, lakini naona mazege bado yanaendelea tu. Kwa nini lakini? Tumekosea wapi tena?
Au tumesamehewa vingine tu, lakini mazegele kama kawaida yanaendelea eh? Wazee. Kimya.
Aladin.
Tena kama unavyoniona mpenzi, ndo maana nimekuchagua wewe, zi yangu mahitaji.
Aladin. Aladin.
Sio kwamba mimi sitaki dem, ila sijaona mwenye sifa uzuri ulionao kama wewe, malaika wangu. Mara kwanza kukuona nilikuwa Coco Beach, washikaji nikaulizia, wakasema wewe ni bichi. Sio kwamba mimi sitaki dem. I say. Mambo bado yanaendelea jamani, situpo huru vipi tena? Mbona na return back? Kwa nini inakuwa hivi?
Aladin. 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 Aladin.
Mpaka penati na kaba
Aladin.
yayusheni sasa, yayusheni. Si nikigeuka tu nikirudi yayo. Haya, yayusheni. Kibiriti kwa kusha moto. Kawasha nani sasa? Ah. Mbona hivi jamani, lakini sitakuja kunyoshana mikojo hivi. Na hiyo chai basi mwa.
Aladin. Aladin. Aladin.
Ona bwana.
Aladin.
Leo hapa ni kitumbua na maji ya baridi. Ukisema tu unywe chai, chai leo amepika wakulungwa.
Basi nakupinga ndugu yangu. Kwa yule ambao umeniambia, siwezi nikakupinga. Kwa sababu vitumbua vipo, vitafunwa vipo. Maji yapo, kitu soft tu kinaenda kama kawaida.
Na vitumbua vikatai maji, kwa sababu unaweza kupiga hata jagi zima.
Kwa sababu maji yanakwambia ni mazuri, yanajenga mwili kuliko chai inatia joto mwilini. Kwa hiyo wameona wametuweza. Wakati hivi ni vitumbua, unaweza kushangaa kidondosha kimeingia mchanga na usikile. Lakini sisi hapa ni yani mazingira ambayo yako safi na ni mazuri, vitumbua tunapiga kama kawaida.
Mimi nawaangalia tu. Nikasema hii tekniki zenu mimi mwenyewe nina mbinu. Sasa tukafanya jambo lolote. Kwa sababu na vitumbua tulikuwa tushanunua kabisa. Unaona? Ungekuwa na hapa tungepiga na soda soda.
Hao wameshafeli. Kwa sababu nafikiria tu naona kama wanatukomoa. Kumbe maisha mtelezo tu. Wao wakienda hivi tunaenda hivi.
Tunawakataa.
Wameshafeli.
Aladin. Aladin. Aladin.
Una speed machine?
Mimi Aladin. Wewe tusichanganyane bwana.
Mimi niko na stori zangu nashangaa vitumbua vimeisha.
Bwana naomba rudisha vitumbua vyangu. Kila mtu alikuwa na vitumbua vyake. Wewe vitano, mimi vitano.
Usijifanye roboti kwenye vitumbua.
Wewe ndio unanipigisha mimi hapa story. Na wewe ndio umeanza kula kitumbua mpaka kimefika nusu. Mimi ndio nikaanza kuchukua cha kwanza na hiki hapa sijakimaliza, kipo nusu. Na kitumbua hiki kimoja tu. Aladini, usinizuge.
Unaona kaka mbu.
Usinichanganye na mwili wako kwa sababu mimi nakujua mtu wa kubugira bugira. Usishangae umetupia, tumechukua moja umetupia kama karanga. Sipende mambo hayo bwana Aladini.
Wewe unavyo tisa.
Viko wapi? Viko wapi tisa hivi?
Vipo tumboni mwako.
Mimi saa ngapi nimekula kitumbua hiki kimoja tangu nimechukua?
Usifanye mjanja, unajua mimi nina njaa ujue. Mimi ni rahisi sana wakati kunyosha mkono wangu ukaniona. Lakini nakula huku napiga story naangalia huku. Kumbe wewe una timing unafanya kama tunacheza last card.
Wewe unajifanya mwili mkubwa. Sikiliza bwana, rudisha vitumbua vyangu.
Baba. Hizo chakula vitumbua visio pool table nimegeuka huku umedumbukiza kete.
Wewe ndio tabia kukula vitumbua bwana.
Wewe unataka.
Sasa usinichanganye bwana. Aladini bwana, rudisha vitumbua vyangu vitano hapa vilikuwepo.
Ah. Kumbe kajini kadogo dogo ndiyo kanakula vitumbua vetu.
Kibonge mtoto.
Leo hatukuachi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnakula.
Aladin. Aladin.
Yaani bwana mdogo, yani wewe ulivyo kama muhindi, umeniamsha hapa asubuhi. Oh, mwanangu njoo. Nimekuja hapo umeniambia nichotee maji. Nimekushachotea maji hayo, ndio kwanza nimechota ndoo 10, bado ndoo 5 sijamaliza, umeniita tena. Basi hapo utaanza. Nenda sijui kwa mama nani nipelekee la vikoba sijui nini. Mimi nimechoka bwana mama mdogo bwana. Ah.
Yaani wewe hujui tu. Abdul, kuna tatizo.
Kwa tatizo gani unaumwa?
Niumwa nini? Kama ningekuwa naumwa si ningekwambia? Yaani bora ningekuwa kuumwa ningejua hapa tatizo ni nini. Ningeenda hospitali nitapona.
Umeachwa.
Sasa kuacha ndo nikwambie wewe. Yaani mimi kitu ambacho ninachokuomba wewe, kaa karibu na baba yako. Hicho ndo kitu ambacho nilichokuitia mimi. Unajua babako ananichanganya sana. Babako kaitwa na wale wapangaji wake. Kwenda kule kakutana na mauzauza kibao. Mara kupigwa, mara limetokea hili, mara limetokea hili. Mimi nimemwambia mume wangu usiende, kwani unalazimisha? Haelewi, hasikii. Sasa yamemkuta ya kumkuta, sasa hivi kama kachanganyikiwa. Yaani unajua mpaka sielewi nini cha kufanya. Nilikuwa naomba kaa naye chini. Hem, jaribu kuongea naye kwanza. Wewe mwanaume mwenzie labda anaweza kakuelewa. Labda kwa sababu mimi mwanamke ndio maana hataki kunielewa.
Yaani ulivyoniambia hivyo hapa sasa hivi ndo naanza kupata majibu. Unajua ndio maana sometime natoka gaa zangu hivi jioni nikirudi namkuta baba mdogo amekaa anaongea peke yake kama mwehu. Mara sijui sijui nisamee, sirudi. Yaani unakuta anaongea. Sasa mimi najiuliza, baba mdogo anaongea nini? Labda najiulizaga sometime nasema anajipa mazoezi labda anataka kuwa msanii. Kumbe kapagawa yule.
Yaani sio kapagawishwa. Na ubishi ndio unaomponza. Kila utakachomwambia yeye haelewi. Ni binadamu gani asielewa?
Basi sawa mamangu mdogo, mimi nimekuelewa. Usiwe hivyo bwana. Unajua mimi nishazoea tukikaa humu ndani wenyewe tunafurahi, wenyewe tunabaki wawili tu, baba mdogo anaendelea zake huko kwenye mambo yake. Basi unavyokuwa hivyo unakuwa na mimi unaninyong'onyesha. Yaani nakuona unanuna, basi na mimi nakuwa naogopa hata kuongesha. Kumbe una mawazo. Mimi nitaongea naye. Kama leo nitawahi kurudi nikimkuta hapa, nitaongea naye, afu nitakwambia tulipofikia. Sawa mamangu?
Ndoa tamu. Nimemzoea mume wangu. Sasa haya mambo mauzauza haya, mimi yani hata sielewi. Baada ya ule muda wa kukaa na mke wake kupanga, kuongea, kucheka, kufurahi, anaanza kuongea madudu yake mau mau mau. Yaani makorokoro gani sijui mimi sielewi, nimechoka mimi. Yeah.
Basi usijali, sawa mamangu? Mimi nitaongea naye.
Aladin.
Bwana mtaalamu, mpaka hapa sasa hivi unavyoniona nimechanganyikiwa sana. Yaani sielewi naelekea wapi. Sielewi nini cha kufanya. Kwa sababu ile nyumba mauzauza yanazidi kuongezeka. Yale ya mwanzo yamekuwa ni madogo kuliko haya sasa hivi. Mpaka sasa hivi ninavyokueleza Aladini hayupo. Haieleweki ameenda wapi, amepotezwa. Kapotezwa na hao watu. Wewe hivi wewe niambie unafikiri mimi nafanyaje?
Hebu nieleweshe basi, maana hapo mimi naona sielewi. Apotea aenda wapi yeye?
Kayayuka, yayu, yani amepotezwa na hao watu wa mle ndani.
Hapo bado anachanganya hapo. Ilikuwaje mpaka aweze kupotea? Yani hivi apotezwa, sijui apotezwa, yani sikuelewi.
Kapotezwa kimazingira. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeamka zetu asubuhi katika maandalizi ya chai. Tukaona katika kuandaa riziki tupate chochote tule tuendelee na maisha mengine.
Tumenunua vitumbua kama 10 tumeweka mezani, wakati tunakula tunaona tuna kitumbua kimoja, vingine havionekani. Hamadi tunageuka tunamwona mtoto mdogo kaka pembeni. Kavishika vile vitumbua anamalizia kuvila. Kaka ndo kakasirika. Ikaona sio kweli, hawa wanaleta dharau. Sasa hata mtoto anakuja kutuchezea kiasi hiki. Ndo akaanza kumchapa makofi. Piga sana makofi ya kutosha.
Ah.
Wakapotea hapo hapo. Na mpaka sasa hivi sielewi amepelekwa wapi, sijui anafanywa nini huko alikoenda.
Ah, ah. Kwa hiyo bwana Aladini apotezwa.
Kapotezwa kabisa.
Atoweka na yule mtoto yani pia.
Eh.
Ala, na nyie bwana nyie mwala kweli yani. Ah, nyie vitumbua 10 watu wawili.
Sasa shehe wangu, vitumbua vyenyewe vya shilingi 100 vidogo vidogo, tunaweza ukala viwili na ukasema kwamba umeshiba. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ah.
Kwa vitumbua vitano vitano tukaona ni sahihi, na yule ndugu yangu kama unavyomjua tumbo lake lilivyokuwa kubwa.
Mm.
Au sio bwana? Kwa tukaona 10 vitatutosha.
Basi na kitoto chenyewe nacho kikajiongeza kile kitoto cha majini kile. Na chenyewe chaja chatafuna vile vile. Yeye naye atakavya kwake pale.
Sawa mtaalamu, tuachane na hayo. Mimi nimekuja kwako ili uweze kutusaidia.
Mm.
Mimi ninachotaka Aladini arudishwe.
Ah, bwana mie kweli kuhusu pale kwenu mie sasa hivi bwana ile nyumba kiukweli mimi naiogopa. Naiogopa yani kwa kuweka ile tashtiti, tashihisi, taniaba, tashbia, taklili. Mie bwana kusema kweli nyumbani kwenu toka ilivyotokea ile zahma ya mwisho ile. Mie kuja bwana sasa ya wangumu. Lakini nitakachoweza kukusaidia labda mfanze kitu kimoja. Mie nitoke hapa labda nikirudi nyumbani hivi niandae mambo yangu, alafu nikamtafute kichupa. Yeye ndiye aweza sema tufanza nini ili jambo liweze kwenda sawa.
Basi sawa shehe wangu, mimi nakutegemea. Kwa sababu sawa, yani mimi kikubwa tu kakaangu arudi basi.
Yeye lazima Aladini arejee.
Hayo mengine wacha yaendelee.
Ila pole bwana.
Ah, nashukuru.
Hili janga.
Tumeshazoea. Yaani haya majanga ni ya kwetu sote.
Wallahi hili janga kama ni janga basi janga sugu la wazawa.
Basi sawa, mimi nakutegemea, nasubiri jibu lako.
Nitafanza hivyo.
Ah, sawa sawa.
Haya.
Aladin. Aladin. Aladin.
Ya. Tumerudi. Ya. Tupo tena nyumbani. Mayele Kibonge. Samahani sana, naomba msinirudishe tena kule. Kule kubaya. Hapafai kuishi binadamu wa kawaida. Eh?
Aladini, ni kwa nini umempiga mtoto wetu?
Naam. Mtoto nimempiga kwa sababu nilikuwa kama namkanya. Amefanya makosa. Anapofanya makosa lazima tumwadhibu ili ajifundishe. Nimfundishe labda yenye adabu hamjampa kidogo. Ndio maana namrekebisha. Hata nikati nampiga vibao sasa havijakuwa vikubwa, vilikuwa
Wewe una mamlaka gani ya kumpiga sisi mtoto wetu hali ya kuwa wewe ni binadamu wa kawaida?
Mamlaka mkonge. Eti mamlaka mkonge. Sina mamlaka yoyote mimi hapa kiukweli. Eh? Ila sasa Mayele Kibonge, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sisi tumeamka asubuhi. Kuna mazegele ndio kidogo yametokea tukaachana nayo kwa sababu sisi tuliambiwa sasa hivi tuko free na poa. Tukaenda kununua vitumbua vyetu sisi 10 tunywe chai. Njaa, maisha magumu, utafutaji hela umekuwa mdogo, yani kama tunabaniwa fulani hivi sasa sielewi. Umeona? Sasa vitumbua 10 vile ina maana mimi vitano na Masudi vitano. Tunakula kimoja kimoja, vitumbua yayo vimeyayuka. Na cheki kushoto hivi ndio namuona yule Mayele Kibonge mdogo anamalizia anajilamba kitumbua cha mwisho kapeleka. Ah, ndio pale nikainua mkono nikampiga. Sasa ile nampiga nashangaa kiza. Kiza, nasema mbona kuna joto kali? Nachungulia hivi juu naona kuna kitundu kidogo, nikasema hapa nilipo ni sehemu watu ambao wanakwenda kudondoshea mali zao, mizigo yao na import hapa. Unaona bwana? Mimi hapa nifai. Nilianza kutoka Dikiwalaza, kuna mizigo mingine kwa nadondokea.
Aladini, umefanya kosa kubwa mno. Kosa ulilolifanya ni kubwa mno. Umeikasirisha mizimu. Na kwa staili hii ni lazima upatiwe adhabu.
Nisamee, adhabu gani jamani? Adhabu zote nilizopata tayari zishapita, adhabu gani tena mpya mtakayonipa?
Ni lazima tukupe adhabu kulingana na kosa ulilolifanya. Aladini, vitumbua vyako vyote vitarudi, lakini tutakupa adhabu ya kutokuonekana na kiumbe aina yoyote. Hautaonekana na kiumbe chochote kile mpaka sisi tutakapopenda, ila wewe utawaona, ila wao hawatakuona. Aladini, na ukileta ubishi.
Jamani, matatizo matatizo.
Adhabu mpya sijawahi kuiona hata siku moja. Yaani mimi sitaonekana. Mbona najiona mimi sasa? Sasa binadamu mwingine asinione kweli. Hii adhabu gani? Kile kitu yenyewe kilivyonipeleka kule naona kwenye dimbwi, yaani dimbwi. Hatari. Vitumbua vyangu mwe. Ah, siviachi. Hivi vile vile. Na ule ubao niliokuwa nao. Siachi kitu.
Aladin. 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 Aladin.
Halo, halo. Halo wewe Kismal Bato. Bwana Kichupa.
Karibu. Karibu.
Naona watoka mama, mimi namtaka bwana Kichupa yu ndani humo.
Hapana, ametoka.
Basi kaa chini hapa tuongee. Ake si kwetu bwana, wengine kusimamiwa na ya walana.
Za nyumbani.
Huko swalama na buheli kabisa, lakini bwana mimi naja hapa kwa ajili ya jambo hili moja. Huko nilipotoka kule kuna kwenye ile nyumba yenu ya kule ile na mpangaji mmoja yule aitwa nani yule, sijui kama wewe wamjua yule au la, yule mwenzake yule aitwa Masudi yule. Haja leo mimi haja kuniambia bwana mwenzake yule wa kuitwa Aladini apotea. Kwa hiyo mimi ndo nikaja hapa nikasema ngoja nikamfuate mzee Kichupa angalau nimwambie bwana yule kijana apotea tena kwenye mazingira ya kutatanisha kweli wallahi.
Sasa kama kapotea, sasa mume wangu mimi ndo mkuu wa kituo. Mume wangu mimi polisi mkubwa, polisi mdogo, polisi mkatikati. Mbona sikuelewi?
Yaani hapo wewe hujanielewa hapo. Labda nikueleweshe vizuri. Unajua kuna tofauti kati ya kupotea na kupotezwa. Sasa yule yeye apotezwa. Yaani apotezwa mule mle ndani katika ile midudu ile na midudu bwana katika ile nyumba yenu mule apotezwa. Kwa hiyo sasa hivi hajulikani alikoelekea. Yaani atangatanga. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nimfuate bwana Kichupa. Labda yeye ndiye atanieleza vizuri yale matatizo ya ndani, kwa sababu sasa hivi naona yazidi sasa ya wabalaa. Labda yeye aniambie mule ndani mwenu mule vipi mama?
Yaani mimi nashindwa kuelewa swala la kupotea yeye huyo, sijui Aladini sijui nani. Mume wangu yeye anamuhusu nini? Kwa hiyo aache kazi zake aanze kufuatilia sijui Aladini kapotea sijui. Hebu kuwa serious bwana.
Wanielewa ninachokuambia hivi? Yale matatizo ya nyumba yenu. Ndio maana mimi naja hapa ili bwana Kichupa aweze kuniambia, kwa sababu naona kama twafichana siri. Ile nyumba mwaweka nini mule? Yale majinamizi sijui madubwana yale. Yale ambayo kila siku yaleta tafalani yale. Ndio yamchukua yule jamaa apotezwa. Yaani sio taarifa hivi ya kutoa, apotezwa mama, apotea.
Wewe dalali wewe. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta sana wewe.
Bo.
Mume wangu ana amani, ana raha, akai na familia yake, kutwa kikaa, mara kaongea hili, mara kaongea hili. Dalali, unamtafuta nini mume wangu? Ni kila nikimkataza usikanyage kule, mara wewe ushampigia simu, mara sijui umemfuata, mara sijui umefanya hivi. Unajua anakosa raha kwa ajili yako wewe. Anashindwa kukaa na familia yake kupanga na kupangua kwa ajili yako wewe. Wewe dalali, naomba jishikilie. Sitaki mume wangu akanyage kwenye ile nyumba. Sitaki mume wangu muhusishe chochote kwenye ile nyumba. Sijui unanielewa?
Sasa mimi tena hapo naingiaje hapo? Ile nyumba si yenu nyie ile.
Kwa hiyo kama yetu.
Kwani nyie kodi si waletee nyie?
Kwa hiyo kama tunakula kodi, nani dalali?
Nyie mwapata mpunga hapa kila siku nawaletea. Sasa hivi mwaikana nyie. Sasa sipoenda aende nani kule na nyumba ya kwenu la Nasuma kwa kweli nyie?
Aladin.
Yaani hapo ndo unaponichekesha. Dalali kazi yake kutafuta wapangaji, kupeleka, tumemalizana. Kinachokufanya wewe unavyoenda kule kila siku unatafuta nini? Kama sio wewe ndio unaweka mauzauza mle ndani. Wewe mimi nina shaka na wewe na huu msuli wako. Wewe dalali wewe. Naomba kuanzia leo mume wangu nimemwambia asikanyage. Na wewe nataka umwambie asikanyage, asihusike chochote. Mume wangu akipata tatizo na dili na wewe. Na akifa utamzikia kwenye hilo tumbo lako. Sio unanielewa?
Nyie mwasema Freemason. Na ndio maana nyie mwaishi hapa wale mwaachia nyumba ile kule.
Naomba uondoke kwanza. Naomba uende. Na sitaki kusikia chochote kuhusu mume wangu, ondoka. Sitaki kusikia chochote na naomba usimshirikishe mume wangu. Ondoka. Na mume wangu akipata tatizo nitadili na wewe.
Na kifa utamsikia tumboni kwako. Naomba uondoke.
Yaani ile nyumba mimi nakwambia ile.
Wewe unijui. Naomba uondoke. Toka!
Hey! Hey!
Hasiditi kibiliti. Na marufuku kukanyaga hapa. Akai na mke wake kutulia. Roho juu juu kama antena, shida nini? Na uwe msuli watakuwa wewe ndio mwaficha wa madudu wale.